Uni wangu naona kwamba kuna mambo tayari yameshakaa vizuri. Sasa kutumia muda huu kwa kurefusha jambo tayari nafsi zita, isipokuwa niseme tu jambo moja tu, kwa kuwa hapa wengi niliowaona ni vijana ambao kwa ishara ni wanafunzi wamekuja kutafuta elimu, na jambo lenyewe pia linaashiria mambo mawili. Leo tumelianzisha hapa au kulifungua rasmi, muomba Mwenyezi Mungu liwe ni jambo zuri, mwanzo wake uwe mzuri na mwisho uwe mzuri. Nikisema laashiria mambo mawili, kwa maana kwanza ni kusherehekea ilmu, pili ni kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachowahusia ni subira, kwa sababu subira ndiyo mafanikio ya kila kitu. Chochote kile unachokitaka bila kuwa na subira huwezi kufika. Jambo la kusoma ni jambo gumu sana, lina mitihani mingi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama za asri au kwa swala ya asri. Baada ya hapo akasema hakika wanadamu wote wako katika hasara, ila alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale ambao wameamini alafu wakatenda mambo mema. Kwa hiyo ukiambiwa walioamini, sisi ni wamojawapo, ndio maana tukawa katika nyumba hii. Hapa tumehusiwa kutenda wema. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema watawasau bil haqq, baada ya kuamini wakahusiana kushikamana na haki, alafu watawasau bisabr, wakahusiana na kusubiri. Sasa utaiona hii aya ya mwisho kabisa na ile ya kwanza ni vitu vinavyobebana. Allah ameapa kwa wakati, kuonyesha wakati ni jambo muhimu sana. Hakuna kitu kama wakati. Wakati wenu huu mliokuwa nao lazima muutumie vizuri, msome kwa bidii kabla bado zile akili hazijaingia katika mambo mengine. Maana kuna umri ukishafika akili ya kwambia watakiwa uoe, watakiwa uwe na nyumba, watakiwa uwe na kitu hiki, automatically tu ile akili yenyewe ya kwambia. Sasa wakati huo sasa, kama bado hujapata ule msingi wa ilmu, hujaona utamu wa ilmu, basi wewe utachomoka tu, au upate gadi, upate kama ni wazee au shekhe wako kakushika kisawasawa, kweli utafika. Kwa hiyo katika kusoma watakiwa subira, na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayalipa pasi na hisabu ni saumu na subira. Asaumu li, wasema saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitakayoilipa. Hakuna anayejua malipo ya saumu ila Allah. Wa yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab, atawalipa Mwenyezi Mungu wenye subira malipo yasiokuwa na hisabu. Hakuna hisabu maalumu ambayo imewekwa hii, sasa watalipwa wenye subira. Na subira ndiyo kila kitu. Ibada yataka subira, kuacha maasi yataka subira. Kuna changamoto nyingi sana, si huku tu, hata wale wanaosoma siku. Wewe hisabu tu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, jumlisha mwenyewe form 5, form 6, haya nenda huko chuo. Ukusomea wewe udaktari ni za kawaida tu miaka 3, ukijumlisha ni miaka mingapi? Sasa wewe unataka upate elimu, umekaa madrasa miaka 5, Tayari wataka uwe shekhe ukimbia. Uvumilie sana katika kusoma, alafu kikubwa na adabu. Wazee hawa takiwa tuwaheshimu sana. Mpaka ukaona leo nimefika hapa, anaambia Ustaz Zuberi, mimi nimekuchagua wewe useme. Ni vile tunavyoishi kwa kuheshimiana, vile tunavyoishi kwa kupendana. Lau si hivyo nisingefika, sababu tayari wewe yule mwenye lile jambo lake wamuona, yule ni adui kwangu. Hapana, sote lengo letu ni moja. Hizi ni njia tu. Anayekwenda Makorora akapita kwa Njeka akazunguka, anayekwenda akapita hii ya Somaia. Kwa hiyo haya mambo ya kusomesha ilmu, sote lengo letu ni hili, ni kufikisha ilmu ya Allah, watu wamjue Mwenyezi Mungu na Mtume, ili Uislamu uweze kwenda mbele. Hilo ndio lengo. Nisirefushe muda sana, kama nilivyosema, leo ni Ijumaa na tayari pale pana chai, vijana wenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu ayajalie haya machache yaingie katika nyoyo zetu, tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu aijalie shughuli hii iende vizuri, iishe vizuri. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu kutangulia mbele za haki, waliotuasisia mambo haya ya kheri, wakaturithisha na sisi. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na asirari zao. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma shfi maradhana wa maradha almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin.